Tukizungumzia issue ya lebo kwa sasa Tanzania, hawa ni wasanii wakubwa sana kwa Tanzania ambao wanatengeneza 333, yani watatu, ambao namtaja wa kwanza ni Diamond Platnumz, anafuata Alikiba, mwingine ni Harmonize. Hawa wasanii kwa mwaka 2021 mwishoni Disemba hivi na mwanzoni mwa mwaka huu kama kawaida Februari hadi Machi, basi tumepata kuona wasanii hao wamezidi kushusha ngoma kali kabisa, hususan masuala ya album na EP. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ametoa hivi karibuni EP ambayo inaitwa First of All, ambayo imejaa vichupa 10 ambavyo vilikuwa vina uzito wake kama kawaida. Na tukirudi kwa King Kiba, na yeye alipata kutoa nyimbo nyingi sana, album ya nyimbo nyingi ambapo zilijumuisha zile zote Utu, Saluti, nyimbo kama hizo hapo nyingi kabisa, Oya Oya, nyimbo kama hizo. Tukija kwa ndugu yetu Harmonize, na yeye alipata kutoa nyimbo nyingi sana katika albamu yake ambayo ilikuwa inaitwa High School, ambayo ilikuwa imejaa jumla ya nyimbo 20 kama unavyoona hapo, nyimbo takriban 20 zilikuwepo. Sasa vipi katika mauzo ya nyimbo hizi? Kama tunavyojua bado soko la Bongo bado limedorora, utaratibu wa kuuza nyimbo bado haujaa vizuri, ni tofauti na wasanii wa huko mbele ambapo wakitoa album basi masoko ni mengi. Sisi masoko yetu tunategemea sana kuna Boomplay, YouTube ndio masoko, na ukiweza kutazama au kuwasikiliza wenyewe kama interview mbalimbali tumekuwa tukiwasikiliza wakizungumza kuhusu albamu zao, zimekuwa zikibuma. Hususa Alikiba alitaja hivyo kwamba albamu yake mauzo yake yalikuwa sio poa kwa sababu ya mambo ambayo yaliingiliana, na hii ni kutokana na ushindani uliopo, inakuwa ni vigumu sana kutoboa. Na vipi kuhusu soko la sasa hivi ambalo limeingiwa na EP ya Diamond Platnumz, vipi?